Jina langu na Kisugu Mikoi, tupige na story namna ambavyo ameisikia press ya mwanachama wa Young Africans Haji Sunday Manara kuhusiana na tuhuma zake kwa Rais Karia. Amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi wana maazimio mawili. Azimio la kwanza ni kugomea mchezo, azimio la pili ni kwenda kasi, na wako tayari kuchanga fedha ili waende kasi. Tuko na Kisugu hapa na sijui ameipokeaje. Kisugu, tuko vizuri?
Safi, niko njema ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Salama, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yes.
Kisugu, tu direct moja kwa moja. Haji Sunday Manara ameshauri ili haya majina ya rais kuna namna watu wanapata kiburi. Kwa hiyo ameshauri rais yenye ara kubwa inatakiwa ibaki kwa Samia peke yake, hawa watu wengine tuwaekee ara ndogo ili kuteka tofauti, kwa sababu kuna nyakati wakiona ile ara kubwa wanajifananisha na Rais Samia. Una comment yote juu ya Haji Manara kuhusiana na hiyo mabadilisho ya herufi ya mwanzo?
Comment kubwa sina, lakini kikubwa kwamba ajitafakari katika kauli zake ambacho alichozungumza. Unazungumza katika nyanja ipi? Kwa sababu urais wa nchi unabaki kuwa rais wa nchi. Lakini pia kuna baadhi ya taasisi zimetengeneza utaratibu wao wa kumtambua rais katika taasisi zao. Unapokwenda kuzungumzia mpira, moja ni taasisi ambayo inayojitegemea, inayojiendesha, ina utaratibu wake. Sasa hii taasisi huwezi mapendekezo yako wewe ukaenda kulazimisha taasisi hii isende kutumia utaratibu wake ambao waliofanyaje waliouweka. Leo hii ukiachia rais wa nchi, lakini tuna rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Ukiachia rais wa shirikisho, lakini tuna rais wa wanariadha. Ukiachia rais wa wanariadha, lakini pia sehemu tofauti marais wanapatikana kutokana na maandiko na taasisi ambazo wanafanyaje wanazoziongoza. Lakini kabla hatujaingia katika hoja ndefu, lazima tuangalie nia na mazumuni yake ni nini.
Nia na mazumuni yake, Rais Karia amekuwa na kiburi, madaraka amemlevya.
Karia na Manara, nani mwenye kiburi? Hivi tunazungumza miezi 6 iliyopita, kiburi cha Manara, kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira ilimfungia wa miguu Tanzania kwa kiburi chake. Na hii shida iliyokuwepo, Haji mimi ndugu yangu, tunaheshimiana vibaya mno, tunawasiliana. Haji lazima na yeye akae ajitafakari. Shida ya Haji, anataka kulazimisha aonekane mkubwa aliyakuwa yeye mkubwa. Haji inamuumiza yeye akiitwa Haji, Karia akiitwa rais ndio inamuumiza. Kwa hiyo maumivu ya kwako wewe huwezi kwenda kubadilisha mindset ya Watanzania katika kile ambacho wanachokiamini. Leo tukukubalia wewe Haji tuondoe neno la urais kwenye mpira Tanzania, je, utakwenda kuwashawishi Afrika Mashariki na Kati CECAFA waliondoe? Tuache chuki, tuache fitna. Watanzania tukuumbwa hivyo. Kuna watu wanaamini kwamba mpira umeletwa kutenganisha. Hapana, mpira ni moja ya tunu ya taifa ambayo tuunganishe. Na wewe ukiamini kwamba mtu wa mpira, maana yake lazima ufuate taratibu, kanuni na miongozo ya nini? Ya mpira. Ukenda tofauti na kanuni za mpira lazima uadhibiwe na wenye mpira. Leo hii wewe unaamini kwa kile ambacho kilichomtokea Haji miaka 2 iliyopita, anaweza akalizungumzia vizuri shirikisho?
Rais Karia madaraka amemlevya kwa namna unavyomuona, ama aje hakuwa sawa kusema Rais Karia madaraka amemlevya?
Leo unapokwenda kumzungumzia Karia, rais wetu huyu, hususan katika shirikisho la mpira barani Afrika, lakini pia ndio anamzungumzia rais wa CECAFA, lakini mmoja anazungumzia wajumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la mpira barani Afrika, kwa maana nini? Ya CAF. Hii ya kusema madaraka yamemlevya, anasema yeye Haji. Na majibu yangu yakawa pale pale kwa sababu ya mtu tu anaamua kumchukia mtu. Lakini mmoja ya mtu ambaye anapenda ushirikiano kuhakikisha football ya Tanzania inakuwa ni wa Rais Karia. Leo hii ninachokiamini mimi, mmoja ya mtu aliyochangia mpira kukua katika vilabu vyetu lazima mtaje Rais Karia. Example, Kwenye nchi 54 kwenye bara zima la Afrika hili, kwenye vilabu zaidi ya 1000 na something ukichanganya mpaka vya ligi daraja ya kwanza, sio? Mwenyekiti wa vilabu Afrika ni nani?
Engineer Hersi.
Alipataje hiyo nafasi? Kama Karia mjivuni akwenda kumchukua mjomba wake Tanga angempeleka. Lakini leo tunapokwenda kumzungumzia rais wa vilabu katika bara la Afrika, lazima mzungumzie Karia kwa sababu yeye moja ndio alitoa mwongozo na jina kulipeleka kwenye shirikisho la mpira barani Afrika. Karia sio mjivuni, anaongea na kila mtu, anazungumza na kila mtu, na misaada mikubwa anayotoa katika vilabu. Shida ya viongozi wa vilabu hataki kuweka wazi misaada ambayo anatoa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na laiti viongozi wa vilabu haya misaada wanayoipata kutoka katika hii shirikisho na ushauri ingekuwa wanaiweka wazi, basi mimi naamini kila siku tungemuona Karia, tungekuwa tunampigia magoti kwa msaada mkubwa anaofanya katika hivi vilabu. Leo nimemsikia ndugu yangu aje analalamika tena, anatoa kauli ambayo kimsingi haitakiwi kutolewa, lakini kwa sababu ana mambo yake anaamua kwenda kutengeneza sumu. Anasema eti amewadharau wasanii, amesema mtu aende kwenye nini?
Kuigiza sinema.
Kuigiza sinema. Sinema asili yake ni maigizo. Maana yake kuzungumza kwenye mpira hatuhitaji maigizo. Mtu kama anahitaji maigizo aende kwenye nini? Kwenye sinema. Ni neno baya? Ni neno la kashfa? Sinema ni maigizo, si maigizo? Alichosema kwamba mtu ondokeni kwenye mpira, sehemu sahihi kwenye maigizo kwenye sinema, amekosea? Ache. Mpira una taratibu zake, mpira una miongozo yake. Kama amekubali katika mpira, lazima afuate taratibu na kanuni za kwenye mpira.
Anasema Karia watu wanaogopa kuzungumza, kumwambia ukweli kwa sababu wanahofia watafungiwa. Yeye ajali, hata akifungiwa miaka 100 yuko sawa kwa sababu ana biashara zake na mambo mengine yanaendelea.
Nani anaogopa kusema ukweli?
Watu wanaogopa kusema ukweli.
Nani?
Viongozi wa Yanga wametishiwa.
Waseme ukweli. Katisha nani? Waseme ukweli. Tena Mheshimiwa Rais amezungumza ukweli. Mmoja katika vilabu miaka mitatu amefavor Dar es Salaam Young Africans. Watoke hadharani waseme sio kweli. Watoke hadharani waseme sio kweli. Sio wao tu. Yeye yako mengi amefanyiwa kwenye mpira kwenye nchi. Aliyofanyiwa ndio umempelekea kumtengeneza kiburi na jeuri, maana yake kujiona yeye kila kitu anaweza kukifanya katika mpira wa nchi. Na ndipo maana alipokwenda kufanya Arusha. Kwa hiyo mimi naamini chuki zilizopo, mimi naamini watu hawapendi maendeleo ya mpira kwenye nchi hii. Huwezi ukazungumzia football ya nchi hii hatua iliyopiga bila kumzungumzia Wallace Karia. Na moja, utendaji safi wa Wallace Karia Haji ulimpelekea kuambia wanayanga hatuna sababu ya kulalamika TFF wala FIFA wala kumlalamikia mwamuzi. Sio Haji. Leo anasemaje kwenda FIFA, anawashauri watu wachange hela waende FIFA. Kibaya zaidi Haji anaingilia mamlaka na madaraka ya msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe.
Kwa maana gani?
Taarifa ya kuchangisha Yanga nani anatakiwa aitoe?
Yanga wenyewe.
Taarifa ya Yanga anatakiwa kuzungumzia kwenye press ni nani? Amepata wapi mandate ya kwenda kuzungumza? Au kwa sababu amesikia Romans Ally Kamwe anatakiwa kufungiwa, yeye ndo anajipendekeza nafasi akachukua yeye? Ali awe makini na watu hawa. Ndio ajue kuna hali katika nafasi yake, kuna watu wamemkalia kooni. Ali ajue nafasi yake kuna watu wanahitaji, aidha kwa dhahiri au kwa kujificha vile vile. Kama alikuwa na mawazo mazuri, kwa nini asipeleke mawazo yale kwa msemaji akasimama mbele akasema?
Kwa madai ya Haji anasema msemaji kapigwa vita.
Wewe unavyomjua Ali kwa namna alivyosomea na utaratibu wake wa usemaji, anaweza kukaa kimya? Jambo ambalo linahusiana na Dar es Salaam Young Africans, Ali anaweza kukaa kimya?
Mpaka apewe mamlaka ya kuzungumza.
Kama hajapewa mamlaka, yeye kapewa na nani mamlaka kuzungumza?
Haji
Leo hii waandishi, lazima niseme, mpira huu tusipokwenda kusimama kwenye mstari tutapoteza mandhari mazima ya mpira kwenye nchi hii. Leo kama kinatoka kikundi cha watu wachache wanaamua kwamba tunaamua kwenda kufanya hivi katika mpira, sisi tunakubali, maana yake hatuko tayari kuona mpira unafanyaje, unapiga hatua. Serikali inafanya uwekezaji mkubwa kwenye mpira, wizara inafanya kazi kubwa kwenye mpira, baraza inafanya kazi kubwa kwenye mpira, shirikisho linafanya kazi kubwa kwenye mpira. Waandishi, kwa nini tuwavumilie watu wachache hali ya kuwa wanapambana, hawataki kuona maendeleo ya mpira kwenye nchi inachezeka? Maana yake tukaenda kuwavumilia hawa, tuko tayari kuhakikisha pesa ya walipa kodi haitendewi sawa sawa. Leo mheshimiwa anachukua pesa ya walipa kodi anakwenda kuendeleza mpira katika nchi hii zaidi ya bilioni 284 na kwenda kujenga Arusha Stadium. Hizi ni juhudi za serikali kuona mpira unafanyaje, unachezeka. Vipi tuwavumilie watu wachache ambao hawataki kuona mheshimiwa rais anafanya hizo juhudi, wanataka kuzirudisha nyuma? Leo una Pacome, leo una Aziz Ki, leo una Okwasi, leo una Chama, unakwenda kasi kutafuta pointi tatu. Pointi tatu zinatafutwa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Wazunguke dunia, wakimaliza goma litakwenda kupigwa katika uwanja Benjamin Mkapa.
hawachezi.
Mimi sikiliza maneno yangu nakwambia, wache waende kaskazini, wache waende kusini, waende mashariki, waende magharibi, mwisho wa siku goma lipigwe katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Sasa wao hawaji.
Watakuja. Kwani ukisoma katiba ya Yanga, Yanga imeanzishwa klabu ya kufanyaje? Ya kugoma, ya kucheza mpira. Katiba yao inasema klabu ya nini?
Ya mpira wa miguu.
Watakuja kucheza mpira.
Wao wameshaisha.
Nasema watakuja.
Haji Manara kawashauri viongozi waitishe mkutano wa dharura kupinga kwanza kumwambia Rais Karia aombe msamaha kwa kashifu Young Africans, lakini pia kwa Yanga swala la ajenda pili ni kuhusiana na kugomea mchezo wa dabi ya Kariakoo wa marudiano. Katiba yao inawaruhusu hivyo, ibara ya 34 kuitisha mkutano wa dharura. Unawashauri?
Mimi nafikiri moja katika watu naoheshimu sana Engineer Hersi, Arafat Saidi, Haji, ndugu yangu Alex Ngai, watu makini sana.
Hapa Haji.
Hawezi kukaa kumsikiliza Haji Sunday. Hawezi kukaa kumsikiliza Bugatti. Amini nilichokwambia. Na hawezi kuitisha huo mkutano, amini ninakwambia. Ni vijana ambao mimi naamini wana busara, ni vijana ambao wana nini? Wana hekima. Na linapotokea jambo kubwa kama hili, watu wenye busara na hekima wanajipa muda kutafakari, sio kukimbilia kwenda vyombo vya habari kwenda kuzungumza. Kwa hiyo yeye kama amepeleka maombi, muda mimi naamini utaongea. Yanga ina watu makini, hawezi kuchukua mawazo yake na kuyafanyia kazi. Na mimi nawaambia wakiitisha mkutano, kesho yake mwanaume analeta tena press, anaonyesha uwezo wake kwamba mimi nina uwezo wa kuwashawishi Yanga wote wakanisikia.
Nani wewe?
Haji Sunday Manara Bugatti huyo. Yes, katoa wazo, Yanga wakaenda kulibeba lile wazo, wakalifanya. Brother, siku ya tatu anaitisha press. Kwa hiyo kubwa niwaombe sana waandishi wa habari, tumieni vipaza vyenu sauti kuwaeleza Watanzania ukuaji mkubwa wa football yetu na maendeleo ya mpira kwenye nchi hii. Lakini pia kama tumekubali kuingia kwenye mpira, lazima mwende mkawaambie wafate kanuni na taratibu za nini? Za mpira. Tusome katiba ya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Si kila jambo tukilala tukiamka tukiamini kwamba usawa haukutendeka basi tunakimbilia wapi? Kasi. Sasa nakupa siri, ile barua kwanza itarejeshwa kwa kuulizwa ndani, mmemaliza kwa utaratibu ambao mliokuwa nao katika katiba yenu?
Yanga wamuelewe Karia.
Nakosaje kumuelewa rais wako?
Wanamchanganya, anawachanganya.
Wala hawachanganyi. Wao tu ndo wanajichanganya. Rais Karia yupo, tunaye, Na tunatamba naye. Na usiseme rais tu ukimalizia hapo, ongeza mjumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la mpira barani Afrika.
Kaambiwa toka milele pale.
Sawa. Nani atakaishi milele katika dunia atakayekuwa mlinzi? Atakayebaki? Swali wewe nakuuliza, nasema hivi, atakayekuwa mlinzi wa dunia nani katika mwanadamu?
Madaraka simlevye. Madaraka simlevye.
Nasema hivi, atakayekuwa mlinzi wa dunia mwanadamu ni nani? Wote tutafanyaje? Aliyemwambia Karia ataondoka naye atafanyaje?
Madaraka simlevye.
Yeye ndo kashaonyesha mifano, walikuwa wasemaje, sasa hivi wasemaje? Nani kaanza kuondoka? Karia tunaye?
Madaraka simlevye.
Nani madaraka amemlevya?
Karia anataka escort. Anataka escort ile ya Rais Samia naye awe nayo.
Ni rais wa shirikisho Tanzania. Mwache apewe skoti. Acheni chuki. Acheni uzandiki. Acheni usarati. Lazima tutambue uwepo wake kwa sababu yeye ndio amepewa dhamana kuongoza shirikisho la soka bara nani Tanzania.
Anawatisha watu.
Hakuna mtu anemtisha Karia. Anawaelekeza watu.
Eh?
Anawaelekeza kama unataka kuleta usanii kwenye mpira, sehemu za kucheza sinema zipo, huku tunanyosha.
Kawavunjia heshima wasanii.
Ipi?
Sinema aje anasema sinema matajiri, waigizaji ni matajiri sana. Yeye kaona sehemu ya sinema kama sehemu ya hovyo.
Nani kakataa hilo? Kwani sinema ulivyojua wewe maana yake asili ni nini?
Uigizaji, uelimishaji.
Kwenye mpira kunahitajika mwigizaji?
Unamuuliza Manara,
Kwenye mpira kunahitajika mwigizaji? Maana yake ukijiona wewe mwigizaji, nenda kwenye nini? Uigizaji, sinema.
unawashauri nini Young Africans kwenye sakata lao la kuchangia hiyo hela kwenda kasi?
Waendelee kuchangia, waende kasi. Lakini niwakumbushe tu kesi gani ambao wanaamini kwamba walikwenda kasi, aidha kwa mchezaji au kwa vilabu waliofanikiwa. Niwakumbushe tu hilo, lakini bado nawahimiza waendelee kwenda kasi. Waendelee kwenda kasi.
Bwana Kisugu, shukrani.
Asante, nami niwashukuru sana.